Wandugu wapenzi wasikilizaji, mahali popote mnaponitazama kwa wakati huu, nataka kuwasalimuni katika jina la Yesu. Ni mzima katika wakati huu, tuko nyumbani, tuko pamoja na jamii, ni mzima. Nataka tu tuangalie neno la Mungu asubuhi ya leo ambayo itasaidia mioyo yetu katika kuweza kutuinua. Na haya ama fungu ambayo tunaenda kuisoma ni onyo kutoka kwa Mungu kupitia yale mahazi ambayo mwanadamu anatenda, na wakati mwingi kosa linapotendeka ama kutukia linatufanya tunapata hukumu, ingawa rehema ni nyingi ambayo tumepewa, but Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anatujali na hawezi kutuachia. Wacha tushukuru Mungu kwa sababu ya andiko lake ambayo itaweza kutusaidia asubuhi ya leo. Mfalme Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji yeyote ambaye anasikiliza ujumbe hii mahali alipo. Bariki, mtende mema, muonekanie na uitwe Mungu wakati wote, hata katika roho wako unapotembea kutuzungumzia, tuweze kusalia watakatifu na wenye kupendeza, katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu, amen. Karibu ndugu msikilizaji, kwa somo ambayo inapatikana katika kitabu cha Ecclesiastes ama Mhubiri 8:11. Nitaisoma kwa lugha ya Kimombo ambayo inasema ya kwamba because the sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the hearts of the sons of men is fully set in them to do the evil. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa sababu hukumu juu ya tendo mbaya huwa haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huendelea katika hali ya kuzoea kuitenda maovu, kwa sababu kama hukumu ingekuwa inafanyika immediately, watu could change. Ni kama vile mwanafunzi akienda shuleni akichelewa, anachapwa kiboko, hawezi akarudia siku nyingine. Lakini sasa makosa inatendeka, watu wanatenda maovu, mahazi, lakini hakuna jambo linalotendeka. Na kwa sababu hakuna jambo, watu wanaona kama wamepewa uhakikisho kwamba waendelee kufanya mabaya. Lakini katika verse 12 ambayo tutaisoma inatuambia ya kwamba though a sinner do evil and 100 times and his days be prolonged, yet surely I know that it shall be well with them who fear God, which fear before him. Nashukuru Mungu kwa sababu we fear things that comes on the world, but the Bible tells us we need to fear God. Those people who are going to be in better position, in better life, ni wale ambao wanaogopa Mungu. Ogopa Mungu, either uonekane usionekane, ni mzuri umwogope Mungu kwa maisha yako. Na unapoogopa Mungu, hakika utapata mambo mazuri yatakayokufaa sasa na hata na milele. Mungu akubariki, akutende mema. Ukiwa pale nyumbani, ogopa Mungu. Usiogope chenye kinachoendelea. Ile mambo ambayo yanayoendelea katika ulimwengu isikutie wasiwasi. Ogopa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hiyo ya ujumbe wa neno lako, kwamba tukuogope wewe, kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi. Hivyo wanadamu wamekaidi, wameazi, lakini Mungu, sisi ambao tunakujua na kukufahamu wewe, utusaidie tusikuazi, tusiwe kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu, amen. Shalom, God bless you.